Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya tatu ya maombi ya ambayo kichwa kinasema sitazaa mapooza. Tumemwona Mungu akifanya vitu vikubwa sana for the past 2 days. Tumemwona akiponya, tumemwona akifungua. Kama uko kwenye social media platform zetu utakuwa umeona jinsi ambavyo Mungu amekuwa anawahudumia watu na shuhuda ambazo amezituma na jinsi ambavyo vitu vimekuwa revived tena na jinsi ambavyo vitu vimesogea hatua. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Na leo ikiwa siku yetu ya tatu, tunaenda kuombea kitu kingine cha tatu ambacho nilikwambia Mungu aliniagiza niombee vitu vitatu ambavyo hivyo ndio sababu kubwa ya watu kuzaa mapooza na hivyo ndio sababu ya vitu vingi kufa. Na leo nataka twende tukapige uchawi. Uchawi ni mpana sana, lakini leo nataka twende tukapige kila nguvu za giza zilizojificha nyuma ya uchawi na zinaua vitu vyako, kwa sababu wachawi wana tabia, kama ulitakiwa uzae mtoto A wanakuletea B. Wana tabia kubadilisha mapooza na vitu ambavyo ni vizima. Ukiona kitu chako hakipo kizima kwako, manake ujue ule uzima umeenda mahali na ile shida imekuja kwako. Ni mabingwa wa kubadilisha vitu vya watu. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Hesabu 23 mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Sasa toa jina la Yakobo, weka jina lako, kwa sababu Yakobo wa sasa ni yeye. Tuseme hakika hapana uchawi juu ya Mocky, Wala hapana uganga juu ya Israel. Ule ukoo unaotokea hautafanyika uganga kule. Sasa nini kinatokea uchawi unapopigwa? The Bible says sasa habari za Yakobo na Israel zitasemwa. Manake kama unataka kukaa pale juu kwenye nafasi, kama unataka kuona ukipiga hatua kwa spidi kubwa, ni lazima uchawi uondolewe kwenye maisha yako. Na hivi ninavyoongea kuna uchawi mwingi sana leo utatoka kwenye maisha ya watu. Hivi ninavyoongea kuna wengine miili yao inawasisimuka sana. Wengine wameingiwa na hofu ghafla baada ya kusikia kwamba ninapiga uchawi. Ukiona hizo ishara zote na hizo dalili zote, ujue ni nguvu za giza, na hizo nguvu za giza zimekutarget wewe na zimekuja kichawi. Hata tunaposema uchawi, maanake tutapiga uchawi, tutapiga ushirikina na kila aliyehusika. Kumbuka uchawi ni roho na unakaa ndani ya mtu. Na mwingine ndio unatumwa directly kuja kwako, lakini wanaoshikilia ni wanadamu. Wanadamu ambao wengine ni waganga, wanadamu wengine ambao ni washirikina, wanadamu wengine ambao wanachagua wao kuona kwamba ile njia ndio sahihi. Kama ambavyo sisi tumechagua damu ya Yesu, tumechagua neno la rehema, tumechagua neno la neema, tumechagua kwenda kwenye kibali, na wao ndio wanaenda kutafuta dawa za mvuto. Kwa hiyo wanakuja wanaiba kibali ambacho wewe unacho na yule mtu anaondoka nacho. Sasa nataka kama uko sehemu nzuri, nataka ukae sehemu nzuri kabisa, uwepo sehemu nzuri muda huu ambayo tunaweza tukaomba, na tukiomba kuna watu ambao unasikia ndani yangu chale zinafutika kwenye miili yako. Tutakapomaliza maombi hizo chale zitakuwa zimeshafutika kwenye mwili wako na utabakia unashangaa kuna alama zozote za kipepo ambazo ulikuwa nazo zinaondoka. Kwa hiyo nataka unyooshe mkono wako mmoja juu popote ulipo duniani unaponisikiliza, na uwe na uhakika mbingu zitasimama upande wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana, ambao leo hii umewaleta, umeniambia niwalete tena na niombe kinyume na kila aina ya roho ambayo inaleta mapooza. Niombe kinyume na kila aina ya nguvu za giza ambazo kazi yake ni kula, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu, nami ninasimama kama mtumishi wako niliye kwenye zamu, majira na nyakati kama hizi, nikitangaza kinyume na kila aina ya nguvu za giza, nikitangaza kinyume na kila aina ya uchawi ambao umefanyika, wachawi wote waliohusika, washirikina wote waliohusika. Kabla sijaanza kuwakemea, ninatangaza hukumu juu yenu. You will not survive, you will go down in the mighty name of Jesus. Popote mlipo, wale ambao mmewafanya watu wamekuwa vichaa, hivi ninavyoomba, nilivyosema ninawaaresti, ninaona kuna msichana una mental disability, una ndugu ana hiyo shida na ameshangaa mwenyewe leo ilikuwaje, kwa sababu ilianza kutokea ghafla. Huo ni uchawi na ninaupiga kwenye kichwa chake na unaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila uchawi ambao umeletwa kwako ili ukupoozeshe biashara zako, ninauondoa katika jina la Yesu, ninauondoa katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi ambao uliletwa ili ukutese kuanzia kwenye kila eneo, kwenye mwili, kwenye biashara, kwenye eneo lolote, ninaukataa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hizo nguvu za giza na hiyo roho ya kichawi itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema na kila unaye practice ushirikina, ninasema na kila mganga anayehusika na uchawi, ninasema na kila mwanadamu ya kwamba usipotubu, popote ulipomharibu mtu, wewe unaharibiwa kuanzia sasa. Popote ulipomvuruga mtu, wewe unavurugwa kuanzia sasa. Popote ulipoiba pesa za watu, ninakunyang'anya na ninakuweka mateka kuanzia sasa. Popote ulipoambia walete vitu na vilikuwa vya uongo, ninavifuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninamwona msichana ukiwa umepeleka kitovu cha mtoto wako mdogo na mganga alikwambia atapona hiyo shida iliyoko kwenye kitovu. Ninatamka ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, kila dawa ulizopaka ninazikata, kila dawa ulizompaka mtoto ninazivuruga in the mighty name of Jesus. Nikitamka ya kwamba huyo mtoto anapona na nguvu za Mungu kuanzia sasa, anapona na nguvu za Mungu kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Kila aina ya kansa ya kipepo, kila aina ya kansa ya kipepo ambayo umekuja kupoozesha mwili wake kwa kusema hiyo ni kansa, ninaikataa kuanzia sasa. Ninakutoa kwenye ziwa lake, ninakutoa kwenye mgongo wake. Wewe kansa ambayo umejificha kwenye hiyo miili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ambao umefanyika mashambani, rapa shakataya, ninaona ndege akiwa amekufa kwenye shamba, na yule ndege anapooza ni kama anasambaza ile mbolea yote, na ndio maana mazao hayavuniki. In the mighty name of Jesus. Popote naposikia sauti hii na huyo mtu ni mmiliki wa shamba, ninatakasa mashamba yake kuanzia sasa, natakasa hayo mazao kuanzia sasa, nikimtenga na huo uchawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliofanywa ili usimiliki ardhi, pesa yako inaenda inalika, inakufa. Pesa yako inageuka kuwa mapooza. Unapata viwanja vyenye migogoro, unapata viwanja ambavyo watu wanakuja wanakusumbua sana, unapata viwanja ambavyo haviwezi kujengeka vizuri, vinakuingiza gharama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakata, ninakata, ninakata hayo matumizi, ninakata hivyo viwanja ambavyo vilikuwa vinakuvuta uende, ninakutoa kwenye hiyo direction katika jina la Yesu Kristo. Nakuja mbele zako Mungu nikisimama kinyume na kila aina ya uchawi uliofanywa kwenye mahusiano, uchawi uliofanywa kwenye mahusiano. Ghafla mahusiano yanakufa, ghafla mwanaume hakupendi, ghafla kila kitu kinabadilika. Nilivyoongea hivi nimemwona msichana ambaye umeachwa na siku sio nyingi na umesikia kulia. Ninaondoa huo uchawi ndani ya hiyo nafsi na ninaondoa huo uchawi kwenye mahusiano. Naondoa huo uchawi kwenye mahusiano. Tena kuna mtu ambaye anainjinia huo uchawi kwenye ukoo wenu, ninatangaza hukumu juu yake, ninategua miguu yake ambayo hivi ninavyoongea anakimbia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliofanywa kwenye mahusiano, kila uchawi unaomfanya asipige hatua kwenye mahusiano, anakaa na mwanaume yule yule ambaye ameshamwambia amuoi na wewe ndio uliomvuta aende ili ampotezee muda. Ninaondoa wanaume wote waliokuja kwa sababu ya uchawi, iwe ulimroga au alikuja kwa sababu ya uchawi. Ninaondoa wanawake wote waliokuja kwa sababu ya uchawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila aina ya uchawi wa maneno. Wamesemea vitu kwenye maisha yako, wamesemea vitu kwenye biashara zako, ya kwamba hatasogea, ya kwamba hatafanikiwa. Wameandika maneno, wameyafunga juu ya miti hayo maneno. In the mighty name of Jesus, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninaona makufuli ambayo yametamkiwa maneno, ninavunja hayo makufuli, ninavunja hayo makufuli. Ninavyoongea kuna mtu atakuwa unasikia kutapika kwa sababu ninaona hayo makufuli yanatoa usaa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninafuta hayo maneno kwenye miti, ninafuta hayo maneno kwenye miti katika jina la Yesu. Walipoandika kwenye ardhi nafuta, wameandika kwenye upepo nafuta, ya kwamba hautafanikiwa, ya kwamba hautasogea. Na hizo sauti zimekuwa zinasema na wewe masikioni, zinakukatisha tamaa, vitu vyako vinapooza, vitu vyako vinakufa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa hayo maneno, ninaandika umebarikiwa, ninaandika umestawi, ninaandika umefanikiwa, ninaandika umeolewa, ninaandika umesogea hatua nyingine.
Katika jina la Yesu, kila uchawi wa mafundo, wamekujengea mafundo yamekuwa kama matuta, ninayafungua kuanzia sasa. Miguu yako itapiga hatua katika jina la Yesu. Biashara yako itapiga hatua katika jina la Yesu. Kila fundo, ninamwona msichana umeambiwa una ugonjwa wa moyo, alafu ninaona fundo likiwa ndani ya moyo wako. Pepo, wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi ambao umekaa kwenye moyo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia huo moyo sasa hivi. Na ninatamka uzima kuanzia sasa. Natamka uzima kuanzia sasa. Kila uchawi uliofanyika kwenye vitu vyako na ukatumia maji, wakatumia maji, katika jina la Yesu Kristo ninatakasa kila uchawi kwenye maji yaliyomwagwa. Ninatakasa kila uchawi kwenye maji yaliyomwagwa, na ninanyunyiza damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wa chakula, unaota unakula vitu visivyoeleweka, wengine wanaota wako mpaka kwenye masherehe, katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kuna tumbo lako unasikia limevurugika, ule uchawi aya, ule uchawi uliopita kwenye tumbo, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa huo uchawi utoke in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona mtu unatapika vitu alafu kama vina antena juu, pepo uliyekaa wewe snail, wewe snail, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake katika jina la Yesu Kristo. Chochote walichokulisha, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni barabarani, iwe ni nyumbani, kinaondoka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi wa nywele ambapo alitumia nywele ili usiwe na nguvu, mwingine unashangaa vitu vinapooza kwa sababu unashindwa kufanya chochote, kwa sababu unashinda unakaa, lakini walikata nywele zako na wakazitengenezea dawa, ninazikomboa popote zilipo katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ambao alikata kucha ili mikono yako iwe mitupu, ili mikono yako iwe mitupu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninatangaza kinyume na kila aina ya uchawi ambao wamechukua kucha zako na wameaffect mikono yako. Uchawi uliokaa kwenye mikono unatoka katika jina la Yesu. Kuna mtu utaanza kusikia ganzi kama inaondoka kwenye mikono yako, kuna mwingine utasikia mikono kama inawasha. Ninaona hizo reaction hapo ulipo, hizo ni nguvu za giza zinakuachia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchawi ambao umefanywa kwa kuleta wadudu mahali ulipo na kwa kuleta wanyama mahali ulipo, ninatangaza wanakufa kuanzia sasa. Iwe ni mijusi inakufa, wawe ni nyoka wanakufa, wawe ni panya wanakufa, wawe ni tandu wanakufa. Vitu vyote walivyokutumia, vitu vyote walivyokutumia, ninatamka vinakufa kuanzia sasa, vinakufa kuanzia sasa. Huo uchawi unaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye naona kwenye nyumba yako inatokea fungus kwa chini hivi ninavyoomba, baada ya muda utaona kuna ukijani umetokea kwenye nyumba yako. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya kichawi ambayo inatafuna watoto kwenye hiyo nyumba. Watoto wote wana matatizo, wengine wanavuta bangi, wengine wamechanganyikiwa, lakini leo ndiyo mwisho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi ambao wanatumia jua na mwezi kucontrol mindset yako na kucontrol akili yako, katika jina la Yesu Kristo, jua litakapochomoza litasimama upande wako, na mwezi utakapochomoza utasimama upande wako. Ninaua kila uchawi ambao wanatumia jua juu yako, wanatumia mwezi juu yako. Ninaona mtu akiwa anaenda kuapply kazi na anakosa ile kazi kwa sababu uchawi umefanyika juu ya utosi wake. Katika jina la Yesu utasogea kwenye vitu vyako, katika jina la Yesu utastawi kwenye vitu vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi wa kutumia miti, yale magome ya miti, wengine walichemshiwa dawa wakanywa. Hivi ninavyoongea unasikia kutapika sana. Ninatamka unatapika kuanzia sasa, unatapika kuanzia sasa. Kila uchawi wa miti, kila uchawi wa miti. Kuna miti ambayo inajulikana ni ya kichawi, na kuna mti ambaye ninaona mbuzi amechinjwa kwenye huo mti. Hiyo ni kama altar. Ninaikata miti yote, ninaikata miti yote, ninaikata miti yote. Chochote kilichofanyika kutoka kwenye mti wa aina yoyote na kika-affect maisha yako, ninakivuruga kuanzia sasa, ninakitimua kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi ulioleta mapooza, na walitumia viungo vya wanyama, wengine hawasikii, walitumia masikio ya mbuzi, wengine hawaelewi, maini yao yamepata shida, kumbe ilikuwa ni maini ya mnyama ametolewa kafara kwenye madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kinyume, ninatangaza kinyume na kila kiungo katika jina la Yesu. Ninamwona mtu akiwa na addiction ya kuvuta sigara, na hivi ninavyoongea inatoka kwa sababu alitumia mdomo, mdomo, mdomo. Katika jina la Yesu ninakomboa huo mdomo, ninakomboa huo mdomo wake. Huo sio mdomo wa mbuzi, huo sio mdomo wa mbuzi, huo sio mdomo wa mbuzi, ni mdomo wa mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu, kiu yako ya bangi inaondoka, kiu yako ya bangi inaondoka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi ambao wametumia wa mboga mboga ya kwamba huyu mtu hatadumu, atakaa siku tatu mahusiano atakufa, utakaa siku tatu biashara itakufa, utakaa siku tatu waliokuwa nakupenda watakuchukia. Ninavuruga huo uchawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi ambao wanatumia kinyesi, unalala unaota umepakwa kinyesi, harufu yako inakuwa ni mbaya, hakuna anayetaka kukaa na wewe. Ninaondoa huo uchawi juu ya kila uso wa kila mtu, katika miguu yao, katika mikono yao, katika nyuso zao, katika akili zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaondoa huo uchawi in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi wa matunda ya kwamba wewe utakuwa ni tunda la msimu, unafanikiwa muda lile tunda linapotoka, na lile tunda likiisha na mafanikio yako yanakata. Ninakutoa kwenye hiyo shida, ninakutoa kwenye hiyo laana, ninakutoa kwenye hayo matunda. Ninatamka kwamba utafanikiwa masaa yote kuanzia sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi ambao wametumia maiti, wamechukua zile vitu vya maiti na wametengeneza hirizi, na hiyo hirizi ikaua vitu vyako katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakataa ikaramashita mandeke brahande yetoka bahia, in the mighty name of Jesus Christ. Ninasimama kinyume na kila aina ya maiti zilizotumika in the mighty name of Jesus. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye unamkumbuka ndugu yako na uelewi kwa nini ghafla umemkumbuka, katika jina la Yesu. Kila aina ya uchawi ambao ulitumika ili ndugu yako aonekane amekuumiza, ninaukataa kuanzia sasa, ninaukataa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchawi wa kwenda makaburini, kila uchawi wa kulala juu ya kaburi, ninaukataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hautakuletea mapooza, hautakuletea shida. Popote jina lako lilipotajwa, walipoenda kukuroga wakakutaja, ninakomboa hilo jina right now. Jina lako litatajwa kwenye meza za wakuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona viumbe vikiwa vinakufa vya kichawi vinakufa popote sauti hii inaposikika. Wewe kiumbe uliyetumwa kwa nguvu za giza, unatoka kwenye hiyo nyumba sasa, unatoka kwenye hiyo kampuni sasa, unatoka kwenye hilo shamba sasa, unatoka kwenye hiyo mazingira sasa, unatoka kwenye hilo gari sasa, unatoka kwenye hiyo nyumba walioinunua sasa, unatoka kwenye huo mwili sasa, unatoka kwenye maisha ya huyo mtoto sasa, unatoka kwenye shule sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza nyumba yako imefunguliwa, ninatangaza mipaka yako imefunguliwa, ninatangaza mashamba yako yamefunguliwa. Hakuna uchawi utakaokaa juu ya hayo mashamba, hakuna uchawi utakaokaa juu ya hizo nguo, hakuna uchawi utakaokaa juu ya hicho chakula unachokiuza. Ninatamka kuanzia sasa mapooza hayatatajwa tena kwako. Ninatamka kuanzia sasa shida zozote za kiuchumi hazitatajwa. Ninatamka kwenye nyumba yenu hamtazika tena in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba utaolewa, ninatamka ya kwamba utaoa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hakuna nguvu zozote za giza za kichawi ambazo zitakaa juu yako. Ninatangaza hukumu kwa kila aliyekuumiza ataumizwa. Ninasema kila aliyekuharibu ameharibiwa in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba wewe ni mshindi. Ninatangaza utazaa na vitadumu. Ninatangaza utabeba watoto wako uliowasubiri muda mrefu. Ninatangaza biashara yako utaiona ikichanua. Ninatangaza kila ambacho kilikuwa kimekufa kinafufulika kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Ufufuo juu ya biashara, ufufuo juu ya uchumi, ufufuo juu ya mifupa, ufufuo juu ya matiti yaliyokuwa yanauma kansa, ufufuo juu ya migongo yao, ufufuo juu ya masikio yao, ufufuo juu ya vidole vyao, ufufuo juu ya kufanikiwa kazini. Utaipata hiyo kazi unayoiomba muda mrefu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunapomaliza maombi haya tunakwambia asante e Bwana, maana tumeuona mkono wako mfalme wa amani. Ndani ya hizi siku tatu tumekuona ukifanya Maajabu, tumekuona ukiponya, tumekuona ukifunua yaliyokuwa yamefichwa. Nani kama wewe e Bwana? Tumekuona ukitengeneza malango yako shanda bredeko saya, tumekuona ukirekebisha malango katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea ninaona kuna msichana una changamoto kwenye sehemu za siri, halafu ninaona kuna kiberiti kimewekwa mbele na mshumaa unawashwa na kibatari kinawashwa, sio mshumaa. Roho Mtakatifu akaniambia kuna kipindi waga unaona kama unalipuka ghafla, sehemu zako za siri zinalipuka ghafla. Ninaziondoa kuanzia sasa, huo uchawi ninauondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyelogwa ili akawe changu doa ninamlogua, kila aliyelogwa ili akatembee na mume wa mtu ninamtoa, akatembee na mke wa mtu ninamtoa katika jina la Yesu. Ninatangaza mwanzo mpya kwako, ninatangaza mafanikio kwako, ninatangaza kustawi kwako. In Jesus mighty name we pray. Amen. Mimi naitwa Minister Mocky. Natoka kwenye huduma ya Heart of Worship Ministries, na tunajua kuna kitu ambacho Mungu amekifanya na kuna vitu ambavyo Mungu ataendelea kukufanyia, iwe ni kwenye muda huu au wakati wowote ambao utakuwa unasikiliza. Na tunapatikana kwenye namba 0717 047 067 au namba 0716 052 202. Yesu aliye mwaminifu amekufungua, na Yesu aliye mwaminifu ataendelea kukaa na wewe. Basi usiache kuja kwenye ibada yetu ya wanawake ambayo inafanyika mwezi huu pale pale Kiramu Hall. Na somo la mwezi huu wa tatu linasema sitazaa mapooza. Kwa muda ambao utakuwa unasikiliza, hata kama sio mwezi wa tatu, uwe na uhakika Mungu ataondoa mapooza yote kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na kupenda sana, na tuonane ibadani. Shalom.